Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Kubwa zaidi hapa tunazingatia mastaa na wale kwa mastaa wanaotaka kutrendi au unawapata hapa. Na wengine pacha pachizo nyuma kamera ni watu wawili hao, ni Mules pamoja na Rich Boy. Wapo wanasababisha vizuri kabisa. Ukitaka picha za location pia very utakuja kuiona zikuta hapo, sio? Bwana poa ABUBAKARI ATOLEWE, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bana, mambo vipi?
Mambo nashukuru. Alhamdulillah. ABUBAKARI ATOLEWE, tunataka kujua background yako. ABUBAKARI ATOLEWE ni jina lako la sanaa tu ama ni jina lako pia la kuzaliwa?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Media TV. Labda niseme ya kwamba jina langu kamili naitwa Abubakar Bakari Muhammad, lakini almaarufu naitwa ABUBAKARI ATOLEWE.
Na kwa nini ukaitwa ABUBAKARI ATOLEWE? Kuna majina mengi na hili Atolewe pengine unaweka pembeni na watu wengine.
Hili Atolewe ni kipindi tu niko mdogo mdogo, kulikuwa kuna kasida fulani ambayo ilikuwa ikisomwa sana kule chuoni, ni ya harusi. Sasa kasida hiyo ilikuwa hivyo naipenda sana. Kuna hata tukienda shughulini basi ile ikiwa kasida hiyo haijapigwa mimi naiomba kwa mustazi wangu, bwana ipigeni ipigeni, hadi wao wenyewe wakajua kwamba kumbe mimi naipenda sana ile kasida, ambayo kasida yenyewe ilikuwa nasema atolewe kama hivyo hivyo. Sasa ndio ikabidi nibebe jina kwa hilo hapa, ni kwa kupitia ABUBAKARI ATOLEWE kutokana na ile kasida, kwa sababu ile nilikuwa naipenda sana, na mwisho inaitwa hivyo Atolewe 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 hadi imesibwa hapo
Hadi leo. Nahisi kama kitonge ABUBAKARI kama hujachangamka.
Niko sawa, niko sawa, ila siku tu hazifanani, lakini niko sawa.
Tunataka basi, wapi umesoma, skuli gani umesoma, madrasa gani umesoma, historia yako kwa ufupi.
Labda kama chuo nimeanza na Sifatul Imani ambayo ipo Mwembe Makumbi mjini Zanzibar, Sifatul Imani Islamia. Na baada hapo nikamalizia na Almadrasat Shamsia Thalis ambayo ipo Shauri Moyo mjini Zanzibar vile vile. Hapo ndo nilipokuwepo mpaka sasa hivi, Shamsia Thalis ya Shauri Moyo mjini Zanzibar. Ni kama shule basi nimeanza na skuli ya Mwembe Makumbi kwa sababu ndo kwetu Mwembe Makumbi. Skuli ya Mwembe Makumbi nimeanza pale na nimemalizia Hamamni mjini Zanzibar.
Tunataka kujua sanaa yako ilianza mwaka gani, labda sanaa hii ya kutunga kasda na mashairi.
Kwa kweli siku na tarehe nitashindwa kukupa. Lakini kwa kusema labda kukariri, yani tokea naanza hadi hivi sasa nipo na miaka labda kama miaka sijui 16 17 nimeanza hapo. Yani hadi sasa hivi, yani toka mimi naanza masuala ya sanaa ni miaka kama 16 17. Isipokuwa ilikuwa hana nguvu sana tu masuala yangu hayo kama hapo, kwa sababu unajua kila kitu ni sponsor. Unajua ukipata wadhamini ndio wanawezesha mambo yote. Sasa unakuta mambo yangu yani hajawa na nguvu ile kivile, tofauti na watu wengine. Watu wengine wanaweza kumkuta mdogo tu anampiga kazi, lakini inaeleweka, inafahamika, anafahamika na yeye mwenyewe. Kwa nini amepata mdhamini. Lakini kama mimi hadi hivi ndivyo bado mimi mwenyewe niko mimi kama mimi, kwa bado sijapata mdhamini, sijawa ni mtu mmoja ambaye mwenye kufahamika sana na mwenye kutajika kila kona, maana labda niseme hivyo. Lakini nimeanza zamani tu, na miaka kama 17 tu kanaanza sana hadi sasa.
Kasda yako ipi ya mwanzo ambayo imekutambulisha jina lako, hiyo umesoma ya mwanzo? Hebu tukumbushe basi.
Kasida yangu ya mwanzo sikupata kuitoa video mimi mwenyewe, lakini ipo ni audio. Lakini kuna mtu aliwahi kuniomba tu, akaniambia bwana, jinsi ninavyoipenda kasida hii, naomba niruhusu nitoe mimi video, kwa sababu mimi ananipigia simu kipindi hicho, mimi nilikuwa sipo hapa, nilikuwa niko nje ya Zanzibar tu, nilikuwa Dubai. Sasa kwa maana kifupi aliniomba hivyo, akanambia bwana, mimi naomba tu kasida hii hapo niachie mimi nitoe video. Kaambia wewe toa tu, wala usijali. Lakini audio yake nimeanza na mimi kasida hiyo hapo ambayo inaitwa Niwe Njema Safari.
Sawa, tukidili changamoto na faida, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo na ambayo umekutana nayo katika sanaa yako hii ya kasda?
Changamoto zipo, changamoto zilikuwepo kwamba unaweza kufanya jambo kati yao au wenzako, maana labda unaweza ukafanya kitu alafu kikitoka kile kitu just ingawa ni audio, lakini mtu akisikia tu mtu anaanza kumwambia bado bwana, bado hii mbaya hii. Umeona? Sasa unajua naye au mtu yote wahenga wanasema nyimbo mbaya haimbi mtoto. Sasa kwa maana kifupi kama hivyo, mtu hata kama kitu kibaya kwa kupeana support unaweza ukamweka kitako, tunajua nini, kwa kweli haiko sawa ile kivile kazi yako, lakini kuna sehemu yani umeperform vizuri, kuna unajitahidi sana na nani, hapo kidogo mtu unampa moyo ili hata chengine anachotaka kutoa anatoa kwenye hali ya uhakika zaidi. Lakini mtu unamkata anaambia mwanangu bwana achana na masuala haya, yani issue yani hii kazi mbaya uliotoa moja kwa kupoteza moja kwa moja. Kwa maana kifupi najikuta ile ni hivyo tu, unamtegemea Mungu tu basi. Lakini lighting alikuwa sehemu yenyewe tunapeana support, ungalikuwa huko mbali zaidi.
Sawa. Ni role model gani ambayo unamkubali, yani unapenda kufuatilia, ni role model wako, yani unapenda kufuatilia, unapenda kufuatilia kazi zake, unapenda kumuigizia ni nani?
Kwanza mimi na jambo moja, mimi labda naweza nikasema kwenye mambo yangu haswa ya sanaa, yani si mtu wa kumuiga mtu sana. Nafanya mimi kitu kama ninavyokuwa mimi tu. Inaweza katokezea labda ile nimechukua simu kaangalia fulani katoka kazi hii, umeona, ama nikaangalia kwenye television hivi labda fulani katoa kasida hii na ujumbe huu, iko video yake ziko hivi, location nini. Lakini mimi sio sana kunini, kwa sababu kwanza mimi nahisi nitapomwangalia fulani video yake vipi kaifanya, kajipanga panga kivipi, kwa mimi mwenyewe naweza nikahisi kwamba nitajichosha, kwa sababu unajua video kama video haina dogo, nataka mambo mengi. Video inatakikana kwanza upate location kwa nzuri, alafu isitoshe vile vile ipatikane nini labda wa mambo ya usafiri, unafahamu usafiri upatikane, upate company za watu. Sasa ukiangalia ni wale watu wale wanaokusupport wewe. Unajua sasa hivi ile mambo kama yale zamani hayapo, kwamba mtu fanyishe kazi alafu baadaye asante, yale sasa hivi hayapo. Kuna kifupi yani stylist, yani alimradi unamfanyisha mtu kazi usimlipe, lakini sasa sio hata nyumbani arudi na njaa. Usimlipe, lakini ifike muda baada ya kazi au kabla ya kumaliza kazi mule kwanza. Sasa unajikuta ndo kama hivyo. Kuna usafiri juu yako, masuala ya chakula nini, kila kitu juu yako. Isitoshe labda kama mnaenda sehemu masuala location au sehemu yoyote tu nini, malipo ni juu yako. Sasa wewe ukitaka kumfuata mafulani nini kakifanya na wewe kifanye utashindwa. Kwa hiyo kifupi unajikuta bora ile ufanye wewe kama wewe unavyojua mwenyewe tu basi. Sasa mimi maisha yangu yako kama hivyo, nafanya mimi vile ninavyojua mimi mwenyewe basi. Sipendi kumwangalia mtu.
Sawa, Abubakari Atolewe bwana, umetupa story bwana, changamoto nyingi na faida pia nyingi kwako kwa upande wako. Tunataka kujua pia ya kazi gani ambayo unajishughulisha?
Mimi mtu wa biashara. Mimi mtu wa biashara tu, biashara za kawaida, tukizaba za siku unaweza kwenda Dar es Salaam, nachukua mabiashara tu kama za kawaida na kuja nazo hapa au hapa hapa tu naweza nika. Kifupi mimi ni mtu wa biashara.
Tumejua pa changamoto na faida pia. Tunataka tujue pia historia yako, tumepata kufahamu labda kitu gani kifanyike Zanzibar ili sanaa ya Zanzibar ikue kikasida.
Labda mimi niseme kwamba tuondoshe ubaguzi tu basi yani. Yani wale watu ambao wanajihisi wako juu kiuwezo, manake kiuwezo, tukisema kiuwezo sio uwezo wa kipesa wala nini, uwezo maana nakusudia uwezo wa utunzi wa kasida, ama kwamba wale watu ambao wanafahamika zaidi kusoma kupitia kwenye sanaa hii ya kasida, ni kwamba inapotokezea siku wameamua kufanya kama tamasha fulani, wasijichague wao kama wao, wanaweza wakamixi wakachukua nusu, huyu na huyu na huyu ambao wenyewe wanajihisi wako topu, alafu na wale wa chini wale kina sisi wanaweza vile vile mwenye bahati yake akabahatika wakamchukua. Sio lazima hata mimi, mtu yoyote anaweza akamchukua. Wakishamchukua vile vile anaweza akashiriki kwenye tamasha. Saheri inaweza kuwa ndani ya tamasha kati ya yule ambao anahisi huyu bado hajawa ile nini, lakini tuna just tunamuinua tu.
Basi yule yule anaweza kuwa anaweza kafanya kitu kimoja bora sana, afu wale watu ndani ya lile tamasha ikawa ni hamasa kubwa sana kwao, na yule ikawa ni mwanzo kuanza kufahamika na kueleweka.
Sawa, lakini watu wengi sana nyinyi watu wa sanaa mnakuwa mnamilikiwa na YouTube, mbali hampati faida, changamoto pia.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.